Sasa kibaki hapa kitu kimoja. Hapo bwana, kilichobaki ni sodakta, yani sadaka.
Mambo ya hela hayo.
Swala hela kama na shilingi 70,000, 80 au 60, hata ikiwezekana zaidi 150,000. Ni sawa, kwa sababu kiti hampi mtu vigezo chini ya 150,000 au chini ya 50,000.
Mimi bwana, hebu ngoja nikwambie. Mimi mwanaume mwenzako. Sawa? Mimi nina matatizo. Naomba unisaidie. Naomba hela ambayo nitakayokupa uiridhie. Usifanye mambo yakawa magumu, ili tatizo linaweza likakukuta hata wewe ndugu yangu. Sasa nashukuru umenisaidia. Hebu naomba ninachokupa ukipokee. Sawa? Nisaidie babangu bwana. Matatizo yanaweza kukukuta hata wewe. Alafu ukaja kusaidia.
Mwanangu unazingua sana unajua. Anyway mwanangu, kutoka 150,000 80,000 au 70,000. Basi sawa, 50,000 sawa. Shilingi 500 kweli babu?
Sasa hiyo 150,000 ukiweka hii unahitaji tena 100,000 na
Hiyo michongo mimi simaindi babu. Hii kazi kama kazi nyingine mzee, sawa eh? Hii miosho unaletea kutoka hela nyingi mpaka shilingi 500, mimi simaindi.
Sasa ndo nilikuwa nayo hiyo.
Unanivuruga, nakwambia ukweli. Sasa nikwambie kitu. Nenda ukamatwe.
Nisikilize bwana.
Nenda ukamatwe mbele, mimi nishamalizana na wewe babu. Babu usiondoke, na kwa nivulie nani yangu. Nivua vua nani yangu.
Hii nitaonekana.
Babu vua chini yangu hiyo.
Nisikilize wewe, hii nitaonekana. Ngoja kwanza niende huku. Hela chukua wewe rizika. Bwana mimi alafu naona. Nenda zako.
Yo, bado nimepatikana kuna kumpomoa hata 500. Basi nilipata hela nyingi shilingi ngapi? 15,000. Leo 500.
Yaani ni bora tu ukabainisha ni nini kinakutisha, kwa sababu hii kuishi ukiwa unaficha ficha mambo, kumbuka kwamba mficha maradhi mauti humfichua, na kufumania, wewe sio mtu wa kwanza kufumaniwa katika dunia hii, wamefumaniwa watu, lakini shangaa wewe kufumaniwa kwako imekuwa ni tatizo kubwa sana.
Inategemea umefumaniwa na nani. Ni bora basi ufumaniwe na mwalimu, daktari,
Okay.
mbeba mizigo, mpima mikaa. Kufumaniwa na mwanajeshi. What are you thinking in your capacity between me and you? Mwanajeshi?
We.
Acha nikonde mimi.
Hebu niambie. Kwa hiyo nini kimetokea sasa?
Mganga, sasa mimi naondoka, nadhani dawa imetosha.
Ah, jamani. Tumekubaliana siku 2 ndio dawa inakamilika.
Alikusamehe au imekuwaje?
Anisamehe wakati nimetoroka mimi. Hivyo ninavyokuambia hapa nasakwa. Nasakwa na vifaru.
Ngoja basi.
Na helikopta.
Ngoja. Swali langu la mwisho kwako mdogo wangu, kwa kipindi kirefu hatujakuwa pamoja. Unataka uzikiwe hapa hapa Dar es Salaam au kijijini?
Baba.
Vipi kwani? Mbona niogopa? Natisha.
Wewe unaniona mimi wewe?
Kwa nini sikuona wakati wewe hapo mume wangu nakuona?
Mume wake?
Ndiyo mume wangu huyu.
Wewe amekuoa lini huyu?
Yaani mjini hakuna waganga kabisa.
Muulize mwenyewe.
Sasa jamani, leo ndo kwanza siku ya kwanza unataka uondoke? Oh, usinifanyie hivi jamani.
Yaani wewe ushanogewa. Sasa ngoja kwanza niondoke nikatazame familia kisha narudi.
Kwa hiyo unaenda kutazama familia alafu unarudi.
Ndio.
Basi harakisha kurudi haraka. Sawa eh? Usiporudi nitakurudisha.
Unaniona kweli wewe mimi nikivai? Hebu niangalie.
Nakuona wewe mume wangu, nakuona. Kwani mimi sikujui?
Do. Mimi sio mume wako bwana, hebu nani? Wewe mbona unanifuatilia bwana? Mbona unanifuatilia?
Mashu, hebu ngoja kwanza wewe dada. Manake tulikuwa tuko happy na mdogo wangu tumekaa hapa tuna enjoy life. Sawa? Lakini umekuja wewe tu umekuwa kama mzimu hivi, umebadilisha hali ya hewa. Hebu bainisha hasa wewe ni nani?
Mimi huyu ni mume wangu na mimi ndo mke wake.
Mrongo. Wewe mrongo. Mimi huyu ngoja nikusimulie. Huyu ndio nilofumaniwa naye huyu.
We.
Huyu ndo mke wa mwanajeshi.
Ah! Ah! We! Hey, hey. Ngoja, twende taratibu, twende taratibu. Twende taratibu Mashu. Twende taratibu. Slow down but sure. We, ngoja, ngoja, ngoja. Uliponiambiwa umefumaniwa na huyu, sio yule white.
No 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 no. No no no. Ndo huyu huyu.
Una haki ya kufumaniwa.
Kwanza mimi mume wangu ashakufa na siku ya tatu leo. Aamki nyumbani. Si wewe kashakufa kabisa.
Sasa ndio nataka kusemaje yani?
Yaani wewe unatakaje?
Bora niondoke na huyu mume wangu.
Ah, wewe una wazimu.
We.
Wewe una wazimu.
Unavyoonekana we mwenyewe kwanza ulimrubuni mdogo wangu, we mwenyewe mjeda.
Afu
Unavyoonekana we mjeda. Alafu sikiliza, mimi mstaafu kwa taarifa yako.
wewe kidogo
Jamani mume wangu, nimemisi kupikiwa na wewe, kuoshewa vyombo, kudekiwa ndani, tuondoke basi.
tafuta mfanyakazi.
Kwa hiyo ndio ulimweka huyo anakufulia nini?
Bwege wewe, unataka mimi niuliwe na mapanga yale yaliyotolewa kule?
Kisha. Sasa sikiliza.
Basi sawa, naondoka na wewe.
We, usiniguse.
Ehe.
Usiniguse.
Naondoka na wewe. Sasa naondoka na wewe.
Nani?
Mimi hata sikuogopi.
Wewe
Kingo kajaribu bahati yako.
Ya kufa.
Mimi naondoka na wewe.
Wewe.
Wote mniache.
Moto haujaribiwi kwa kuulamba. Nenda kwa mwanajeshi wako.
Bwana nisubirini nyie.
Wewe.
Mimi mtaniachaje peke yangu jamani?
Tulia. Ngoja,
Nyie vipi nyie
Mimi
subiri, subiri.
huyu?
siwezi kuwa single.
Subiri. Ngoja, subiri.
Ah.
Ngoja nimalizane naye. Ngoja nimalizane naye.
Hayuko sawa huyu.
Ngoja nimalizane naye. Mume wako si mwanajeshi? Si ndio?
Mimi mume wangu ashakufa nimewaambia.
Ndio. Sasa kwa taarifa yako, kama uliwahi kusikia Nduli Idi Amini dada fashisti, nilimkamata kwa mkono wangu nikamtikisa. Nikamtikisa. Mumeo anaweza kuwa kama nduli, tangulia kufuate nione. Go out.
Where?
Go out. Here there. Here.
Sasa wale wako nifuatilie maisha yangu.
Njoo. Kama we na kamwambia huyu mwanajeshi wako. Kaambia watu tuko vizuri.
Naenda kumuita sasa.
We.
Ndio.
Hey, kamwite uone. Kamwite. Watu tuna pasipoti zetu mapema sana.
Sikubali, mimi nawafuata huko huko.
Mnakosea jamani, eh? Hebu rudini nyuma. Rudi nyuma. Alafu itabidi mkija mnarudi kinyume nyume, sawa eh? Mbele. Tokapo mnakuja kinyume nyume. Alafu acha kumziba mwenzio. Hebu kaeni vizuri. Jamani, kinyume nyume sasa hapo. Kinyume nyume. Ayawe, kinyume nyume. Kinyume nyume. Kinyume nyume. Kinyume nyume. Mama we. Jamani, uganga siachi. Okay, kaeni chini. Kaa chini bibie.
Elezeni shida yenu.
Babu, tunaomba msaada wako. Tunahitaji tusafishe nyota zetu. Sisi ni wasanii, tunahitaji kutoka.
Mpaka hapo mshakosea mizimu, yani hapo mizimu umeikosea. Mimi siitwi babu jamani. Mimi kijana mwenzenu. Siku nyingine msirudie tena kuniita babu, sawa? Haya, sasa hapa ndo nimefika. Mimi ndo mtaalamu wa kusafisha nyota na kuondoa nuksi. Yule msanii wa kike yule Bongo Flava anayetamba huko. Yule akiimba anacheza hivi. Mimi hapa ndo nimemsafisha nyota. Sasa hivi anawaburuza huko. Sina wasiwasi.
Tutashukuru kutusaidia.
Mmefuata nini hapa nyie? Mmefuata nini hapa kwa mganga? Na tabia hii mmeianza lini? Si naongea na nyie?
Hatujaja hapa kwa ubaya. Hatujakuona toka jana mama yetu.